Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi nzuri iitwayo My Wife and Poison. Sehemu ya 8 tuliona Juma akihangaika kuweza kupeleka mwili wa marehemu hospitali. Lakini baada ya hapo aliwasha gari na kuondoka maeneo yale, na alipoondoka aliondoka kwa spidi kali mno. Ila akiwa njiani kuelekea hospitali aligundua wale watu bado walikuwa wanamfuatilia na gari yao ilikuwa upande wa nyuma. Vipi, kipi kilichotokea kwa Juma alipokuwa anamsafirisha mwenzake kumwaisha hospitali? Hii ni sehemu ya 9 na kusimulia ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Naam, sikutaka kuwazingatia sana wale majamaa kwa muda ule kwa sababu nilikuwa nipo tayari kwa lolote. Basi nilifika pale hospitali na kupokelewa na manesi. Michael aliingizwa emergency room na mimi nilibaki nje huku nikiwa nimejawa na wasiwasi mwingi kupita maelezo. Nikaa pale nje kama nusu saa hivi. Mara niliona kuna mwili unatolewa kule emergency room na sikuelewa unapelekwa wapi na ulikuwa umefunikwa. Hapo ilinibidi nikimbilie wale manesi wanaosukuma ule mwili. Baada ya kuwafikia, nilifunua ule mwili. Sikuamini macho yangu ninachokiona. Alikuwa ni mshikaji wangu wa ukweli, Michael, na alikuwa akapoteza maisha. Nikiwa nazidi kuduaa, mara nilimwona daktari naye anatoka. Ila bado nilikuwa siamini kama kweli Michael kafariki. Niliamua kumkimbilia daktari na kumuuliza, ndugu yangu, ulichokiona ndio uhalisia. Huyu mtu amepigwa risasi sehemu mbaya na tumeshindwa kumsaidia. Ila kijana, itabidi ukatoe taarifa polisi, sawa eh? Daktari alithibitisha kwamba kile nilichokiona sijakosea. Basi nijikuta tu nguvu zinaniishia na nilikaa chini bila kujiona. Maana nilikuwa sielewi nini kitaendelea baada ya Michael kufa. Nikiwa nimekaa pale kwa mbali niliona askari watano wakiwa wanakuja. Ninyanyuka pale chini nilipokaa na kuwasubiri ili nione wamekuja kwa lengo lipi. Sasa nikiwa nimewakodolea macho, huwezi amini msikilizaji, miongoni mwa wale askari mmoja wao ndo yule aliyempiga risasi Michael, na sura yake nilikuwa nimeikalili vizuri mno kupita maelezo. Kijana, inabidi tuongozane kituoni ukatoe maelezo, maana tumetoka eneo la tukio, kuna maelezo tumepewa, sasa tunataka tukalinganisha na maelezo yako. Askari mmoja aliongea hiyo kauli baada ya kufika pale niliposimama. Okay afande, kwa kuwa mimi sio mhalifu na nakuja tu ni kutoa maelezo, nyie tanguleni, mimi nakuja. Basi naombeni niweke mazingira mazuri kwa sababu ya marehemu ili kuweza kuandaa taratibu zingine za mazishi. Niliwajibu hivyo maana baada ya kumwona yule jamaa aliyempiga Michael risasi naye ni askari, sikuwa na waamini tena. Kijana, ni lazima tuongozane wote, hiyo ndio sheria. Yule yule afande aliyepiga risasi alikazia kauli ya mwenzake. Sheria ipi mnazungumzia? Muongozana mimi? Kwani mimi ni mhalifu? Au mnataka kuniua? Nyie tangulieni nimwambia, maana na mimi nina usafiri wangu. Nyie vipi? Allah. Sasa kutokana na kuvurugwa kwangu nilijikuta naropoka na niliongea kwa ukali mno mpaka askari nao walishangaa kwamba ujasiri ule nimeutoa wapi. Wala askari waliondoka na walinisisitiza ndani ya masaa mawili niwe nimefika kituoni. Nilijikuta mawazo yanaanza upya, maana nilikuwa sijui lengo lao ni lipi. Ila niliamua potelea pote, liwalo na liwe, niliamua kwenda kituoni. Kabla sijaondoka pale hospitalini, niliamua kwenda kuangalia kwa mara nyingine tena mwili wa Michael kule monchwari ulikopelekwa, maana ni kama nilikuwa siamini. Ila nilikuwa bado sijaingia ndani ya monchwari, nilisikia sauti za wadada kwa ndani wakiongea mada ambayo ilinishtua kidogo. Na nilichungulia kule ndani nigundua ni wale wale wadada ambao walikuwa wanasukuma mwili wa Michael. Ila Aisha, mimi nihisi Dr. Isa kuna kitu atakuwa amefanya kwa marehemu. Mbona mara ya mwisho sisi tunamuingiza kule emergency room alikuwa hana hali mbaya ya kifo eti kwamba anaweza kufa. Na ukiangalia hata risasi ilikuwa haijapenya kivile. Mary, sio kwamba eti unahisi yule kuna kitu kafanya. Wewe ujiulize kila siku huwa mimi ndo nakuwa msaidizi wake akiwa anafanya upasuaji. Eti leo amenifukuza na kutaka awe peke yake. Hivi umewahi ona wapi lini? Lini daktari akawa peke yake kwenye upasuaji bila hata msaidizi jamani? Hayo ni miongoni mwa maongezi niliyoyasikia kutoka kwa wale manesi. Baada ya kusikia hivyo, nilihisi kuna namna itakuwa daktari kamfanyia Michael ili kumalizia, na ambacho mama Ima aliniambia mama yangu Wakati ni mgonjwa alikuwa anachomwa sindano ya sumu inayoua taratibu, na ilikuwa ni kwenye hiyo hiyo hospitali. Hapo nilipata jibu kwamba okay, yule daktari atakuwa akamalizia Michael badala ya kumsaidia. Nilisitisha hata swala la kuingia kule ndani ili kuuona mwili wa Michael. Niliamua kuondoka ili kuwahi kituoni. Baada ya nusu saa nilikuwa nimefika kituoni na nilijua jinsi tukio lilivyotokea. Bwana Juma, labda kuna tukio lolote ambalo kwenye hili tukio yani unahisi kuna mtu yoyote ambaye unamuhisi kutokana na ile tukio ambalo limetokea? Nikiwa naendelea kuhojiwa, hilo ni swali ambalo niliulizwa na afande mmoja hivi ambaye alikuwa ni mdada, na baada ya hilo swali niliona yule afande aliyempiga risasi Michael anamkata jicho la hatari mno yule afande wa kike aliyekuwa ananihoji. Afande, sina uhakika na aliyefyatua risasi, ila nahisi siku nikimuona sehemu ambayo inaniruhusu mimi kumjua basi itakuwa rahisi mimi kumtambua. Nilimjibu hivyo yule afande, na majibu niliyojibu yalikuwa ni tata kwake. Hata hivyo yule afande wa kike hakurudia kuuliza tena, alishia kutabasamu tu. Mahojiano yalishia pale na waliniambia pindi watakaponihitaji tena basi nisite kuja kutoa ushirikiano. Baada ya hapo nilitoka na kwenda kupanda gari ili kusepa kurudi kule hospitali kufanya mipango ya kuwatafuta ndugu zake na Michael. Ila kabla sijawasha gari, yule afande wa kike aliyekuwa ananihoji kule ndani alinikimbilia na kuniomba lift ya gari. Kuna sehemu alikuwa anaelekea. Vipi, unaelekea wapi dada? Baada ya kumruhusu aingie kwenye gari langu, nilimuuliza kwanza, maana nilihisi huenda anaenda sehemu ambako mimi sipiti. Oh, wewe endesha gari tu, maana hata mimi mwenyewe sijui nakoenda. Jibu la yule afande linifanya nicheke, maana niliona kama ananitania vile. Basi niliwasha gari na kuendelea na safari. Ila nilishangaa tunazidi kwenda tu na haniambia hata nimshushe sehemu fulani, na tulikuwa tunakaribia kufika hospitali. Oh, dada, mimi naenda hapo hospitali. Kwani vipi, si ushuke hapa ama? Baada ya kuona ongei sehemu ya kushuka, sasa niliamua mimi kumpangia sehemu ya kumshusha. Kaka, hebu acha uchoyo. Kwani mimi ukaa kwenye gari lako kipi ambacho kinakukera jamani? Wewe twende tu, mimi nikitaka kushuka si nitakwambia, mbona hivyo? Nilishangaa yule afande, maana alikuwa king'ang'anizi na alikuwa hataki kushuka kwenye gari langu, na sikuelewa sababu ilikuwa ni ipi. Basi niliendesha gari mpaka pale hospitali. Nilishangaa nakuta kuna watu kama watatu hivi wapo wanafanya mpango wa kuchukua mwili wa Michael ili wakafanya maandalizi ya mazishi. Nilipoulizia vizuri, kumbe walikuwa ni ndugu zake na Michael. Mmoja alikuwa shangazi yake na wengine wawili walikuwa ni wajomba zake. Sasa nijiuliza, wao wamejuaje kama Michael kafariki? Nilimuuliza yule shangazi yake na Michael kwamba wamepataje zile taarifa. Aliniambia walipigiwa simu na mtu ambaye nao walikuwa hawamjui na ndio aliyewapa taarifa zile. Sikutaka kuendelea na maswali mengi, nishukuru kwa kuwa walipata taarifa kwa muda mwafaka. Taratibu zote zilifanyika na waliniambia mwili wa Michael unasafirishwa na kwenda kuzikwa kijijini. Niliwaahidi kushirikiana nao kwa kila hatua, maana Michael alikuwa ni mshikaji wangu wa damu kabisa. Mimi nilijitolea kutumia gari langu kusafirisha mwili wa marehemu. Nilitoka na kwenda parking ya magari ili nikachukue gari langu na kupakia ule mwili. Ila kufika sehemu ambayo gari langu lilikuwa limepakiwa nilishangaa silioni. Du! Hapo ndo nilikumbuka kwamba kuna afande nilimwacha ndani ya gari, na bahati mbaya ufunguo wangu wa gari niliuacha kwenye gari. Hapo nilijikuta nachanganyikiwa upya na nilianza kupiga makelele kuomba msaada. Watu ilibidi wasogee pale kuuliza kile kilichotokea, na nilipowasimulia kila mtu alibaki anaongea la kwake. Wengine walionea huruma, wengine walisema ni uzembe wangu, wengine walisema nadanganya. Yaani kila mtu tu alijiwazia la kwake. Ila nikiwa pale na watu wamenizunguka kwa mbali kwenye geti kubwa la hospitali, niliona gari inaingia. Nilipoangalia vizuri lilikuwa ni gari langu. Nilipiga makelele kwa furaha na kulikimbilia ile gari likiwa linakuja upande tulikosimama. Basi baada ya kulifikia lile gari, nalo lilisimama na yule afande alishuka huku akiwa anahema mno. Na nilipoangalia vizuri gari langu lilikuwa limevunjika vioo ovyo ovyo tu. We mjinga, kumbe ndio ulikuwa lengo lako la kutaka kunibia gari langu, si ndio? Baada ya yule afande kushuka niliongea kwa hasira huku nikiwa nimemkazia jicho na nitamani hata nimwashe makofi. Hebu acha upuzi. Nilikuwa nataka kuliiba ningerudisha. Mbona ropoko ovyo ovyo? Au unahisi mimi kwangu sina gari? Yule afande naye aliongea kwa jazba na inaonekana ni mtu aliyekuwa amevuruga hatari yani.
Ila niliangalia tena vizuri, niligundua yule dada ni kama ana jeraha, ila alikuwa anajikaza. Ndipo niliamua kuchungulia ndani ya gari langu, niliona kuna maganda ya risasi kama 5 hivi. Hapo nibaki nimeduaa na sikuelewa nini kinaendelea. Dada, samahani, kwani kuna shida gani ambayo imetokea? Hapo ilinibidi nimuulize yule afande kwa upole, maana niligundua yupo kwenye maumivu na niligundua yale ni majeraha yaliyotokana na kukatwa na kioo. Kwa sasa hivi sidhani kama kuna haja ya kuzungumzia swala hili hapa. Naomba uingie kwenye gari tuondoke. Nitakusimulia baadaye, usijali. Yule dada naye alipunguza jaziba yake na kuongea kwa upole. Mimi na yule dada tulipanda kwenye gari na kuondoka maeneo yale hospitali. Tulienda kulipaki gari maeneo fulani ambako palikuwa pametulia sana, na hayo maeneo palikuwa na majumba ambayo watu walikuwa hawakai. Dada, nielezee haraka haraka, maana kule hospitali kuna watu wanasubiri na kuna maiti inatakiwa isafirishwe kupitia gari hili. Baada ya kupaki gari maeneo yale, tukiwa ndani ya gari nilianza kumharakisha yule afande aniambie, maana nilihisi ananichelewesha. Kwanza kaka, nikuulize swali, hivi yule aliyempiga risasi rafiki yako wewe ulimuona au hukumuona? Afande aliniuliza swali la mtego mno na sikujua maana ya lile swali nini. Nilimuona. Nijibu kifupi ili nione naye atasemaje. Kama ulimuona, kwa nini nilivyokuuliza pale kituoni hukusema? Kwa sababu niliogopa. Uliogopa? Kwa sababu naye alikuwa pale pale, si ndio maana yake ama? Swali hilo la yule afande linifanya nishtuke sana. Oh. Au huyu naye ndio wale wale, kwani amejuaje? Hayo ni mawazo ya maswali ambayo yalinijia. Dada, kwa nini umeuliza na umejuaje kwamba alikuwepo pale pale? Nimuuliza ili na mimi nijue lengo lake. Sikiliza kaka, sawa? Adui yako ndo adui yangu. Yule mpuzi namtafutia target ili aingie kwenye box langu. Naona bado anakwepa, na pale nilikuuliza makusudi tu. Nilijua yule mpuzi ndo kahusika na nilitaka umtaje pale pale ili upelelezi ndo uanze kwake. Sema na wewe ndo hivyo uliogopa. Yule dada alizidi kuongea mambo ambayo nizidi kushangaa. Ina maana huyu dada naye ana ugomvi na yule afande mwenzake? Nilijiuliza kimoyomoyo ila sikupata jibu. Sasa dada, kwa nini unasema na wewe ni adui yako? Yule mpuzi anatumiwa na askari mmoja hivi mstaafu anaitwa Mzee Tekero, na hao wote ndio walishirikiana kumuua baba yangu na kupora baadhi ya mali zetu. Du, msikizaji, nishangaa sana yule afande naye alikuwa na historia kama yangu. Na nijiuliza ilikuwaje mpaka naye akafanyiwa hivyo, ila sikutaka kumuuliza hilo swali. Sasa dada, wewe ulienda wapi na gari langu mpaka likabaki hivi? Niliamua kukatiza mazungumzo na sikutaka anisimulie ilikuwaje mpaka yeye akafanywa vile na familia yake. Niliuliza swali la mwisho ambalo nitaka nijue, maana kwa muda huo nilikuwa na haraka ya kuwahi kule hospitali kwa ajili ya kubeba mwili wa Michael kupeleka kijijini. Kaka, tukiwa pale kituoni baada ya wewe kutoka tu, nilisikia yule mpuzi anaongea na simu, na katika mazungumzo yao nilisikia anasema huyu mpuzi ashatoka hapa kituoni, maliza kazi. Kwa hiyo baada ya kusikia kauli ndo niliamua niungane na wewe katika safari yako kwa ajili ya kukulinda wewe. Hayo ndo alikuwa ni maelezo ya yule afande. Kiukweli msikilizaji, nilibaki nimeachama mdomo wazi. Kumbe kila ninapotembea na windwa, alafu mimi naenda tu kipuzi puzi yani. Sasa dada, ilikuwaje ukatoka na gari pale hospitali nilipokuacha? Mara baada ya wewe kuniacha kwenye ile gari na kuingia kule ndani, niliona husika nao ndo wanaingia na gari getini. Sasa niliamua kuondoka na gari pale ili kuwazubaisha. Maana niliamini nikiendelea kuwa pale pale watu watajua wewe upo ndani na watakufuata. Na kibaya zaidi hawa watu wana mtandao mkubwa. Yaani kuna baadhi ya madaktari hapa ni watu wao. Kwa hiyo ndio hivyo niliamua kutoa gari, na kweli baada ya wale watu kuliona gari lako linatoka walijua ni wewe, waligeuza gari na kuanza kunifuata. Sasa huko mtaani ndio tulianza kushambuliana kwa risasi. Na baada ya wao kugundua sio wewe bali ni mimi, hapo ndo waliamua kuondoka. Yule afande alinisimulia kila kitu. Nilibaki nimechoka na nilikuwa na hema kama ndo nimetoka kukimbia. Kwa jinsi yule dada alivyojitolea kunisaidia, kiukweli nilijikuta natamani kumuuliza yeye ilikuwaje mpaka akafanywa kitu kibaya na mzee Tekero. Na kwa muda huo nilikuwa nimesahau kama kuna watu wananisubiri kule monchwari. Dada, nashukuru kwa msaada wako.
Pia samahani kwa kufokea, maana nilikuwa sijui kitu. Usijali kaka, tuko pamoja, maana wote matatizo yanaendana. Sasa dada, umesema wale watu na wewe ni adui zako. Yaani ilikuwaje mpaka wewe ukafanyiwa vitendo vya kufanya mpaka wao kuwa adui zako? Wewe acha tu. Hii dunia ina watu wakatili kweli yani. Ni miezi kama miwili hivi iliyopita mzee wangu alikamilisha kujenga hoteli ya kisasa ambayo ipo hapa hapa mjini. Na baada ya kukamilisha, mzee Tekero na binti yake walimtaka mzee awauzie ile hoteli ili waunganishe, kwa sababu kwenye ile eneo lao walikuwa na kampuni lao la usafirishaji. Sasa mzee wangu alikataa kufanya hivyo, na hicho ndio kilikuwa chanzo cha kwanza kumuinda mzee. Na walichokifanya, walimteka mdogo wangu na kumtishia mzee kwamba asipofanya wanachotaka wanamuua mdogo wangu. Kwa hiyo hapo baba alijikuta hana chaguo. Alipoenda sehemu ambayo wamekubaliana, walimlazimisha kusaini fomu ya mauziano na mzee wangu ili akubali kuuzia kwa lazima, na aliwapatia hati zote. Ila kwa kuwa walikuwa hawapo tayari kumlipa mzee wangu pesa, waliamua kumuua, maana tayari kila kitu walikuwa nacho na hoteli ilikuwa ni mali yao. Sasa kufikia hapo ilinibidi nianze kufanya upelelezi mwenyewe, maana pale kituoni kwetu niliona ufuatiliaji wa ile kesi ya mauaji ya baba ni mdogo, na nilikuja kugundua kwamba kuna baadhi ya askari wenzangu akiwepo na mkubwa wa kituo walikuwa wanapewa pesa. Sasa katika kuendelea kufuatilia niligundua mzee Tekero na bintiye wanamtumia Afande Mudi kufanya mambo yao, na huyo bila shaka ndiye aliyempiga risasi hata rafiki yako. Yule afande alimaliza kusimulia huku akiwa anatokwa na machozi ya kutosha, na kweli nilimuonea huruma mno. Na hapo ndo nikumbuka kwenye ile hoteli tuliyoifikia mimi na Michael, bila hata kuambiwa nigundua ndo ile ile anayoizungumzia afande. Sasa dada, huyo mdogo wako walimwachia au naye walimuua? Da kaka, we acha tu. Kipindi kile walimwachia. Sasa baada ya baba kufa na mimi kuanza kufuatilia ile kesi, ilionekana kama nawasumbua. Sasa walichokifanya, walikwenda tena kumteka mdogo wangu, na walinipa siku 2 kwenda kufuta kesi na kutoa maelezo kwamba ni kifo cha bahati mbaya tu. Sasa mimi nilijua ananitishia na sikufuta ile kesi, badala yake ndo nilizidi kufuatilia zaidi. Ni kweli zilipopita siku 2 waliamua kumuua mdogo wangu ili kunikomoa na kunitishia niache kuwafuatilia. Kwa hiyo ndio hivyo, hapa nilipo nipo kama mimi tu, maana mama yangu alifariki miaka 10 iliyopita. Yule afande story yake ilinifanya nitoke na machozi, maana ilikuwa kuhuzunisha huenda kuliko hata ya kwangu. Mazungumzo yalinoga kupita kiasi, na muda huo ilikuwa inaelekea saa 12 jioni. Nilikuwa nimesahau kabisa kwamba kuna watu niliwaacha kule hospitali. Tuliongea mengi na yule afande alijitambulisha kwa jina la Husna. Mama we. Baada ya kukumbuka kwamba kuna watu nimewaacha kule hospitali, nilishika kichwa mara baada ya kukumbuka. Hey, Juma vipi, kuna tatizo? Nisahau kabisa kwamba kuna mwili inatakiwa nisafirishe. Nilipanda kwenye gari chap chap kuelekea hospitalini na yule afande nilimwacha pale pale. Nilitoka spidi kali kama ndo nawahi city mbinguni hivi. Ndani ya dakika 10 nilifika hospitalini. Ila baada ya kufika nilipewa taarifa ambayo ilinifanya nichoke kweli. Kaka, mbona hawa watu waliondoka muda ule ule? Maana waliambiwa kwamba wewe umepata matatizo, kwa hiyo walitafuta gari lingine na kuondoka. Hayo yalikuwa ni maelezo kutoka kwa mtu anayehusika na kutunza maiti kule monchwari. Baada ya hapo sikuelewa naelekea wapi, maana hata huko kijijini nilikuwa sipajui. Bahati mbaya sikuuliza hata jina la kijiji, maana niliamini tunaenda nao. Nitoka pale hospitali nikiwa nimenyong'onyea mno na niliumia kuyakosa mazishi ya mshikaji wangu wa damu. Nilipanda gari na kuondoka pale hospitali, na kwa muda huo nilikuwa naogopa kwenda hata pale hotelini, maana niligundua kwamba hawa watu wanajua ninapokaa na lazima watanitega kwenye ile ile hoteli, maana ni mali yao. Ila nikiwa nazidi kuendesha gari huku nikiwa sielewi naelekea wapi, niligundua kwa nyuma kuna gari ya kifahari inanifuata kila ninapoenda.
Nilijaribu kulikwepa huku na kule, ila bado ile gari halikuacha kunifuata. Niliamua liwalo na liwe. Niliamua kupaki gari mbele ya supermarket fulani hivi, na muda huo kigiza kilikuwa kishaanza kutanda. Ila baada ya kusimamisha gari langu, nalo gari la nyuma lilisimama na niliona kuna mdada mrembo anashuka. Nilipoangalia vizuri, niligundua ni Afande Husna. Ila utofauti ni kwamba kwa muda ule alikuwa hana sare zake za kiaskari. Duh, kumbe huyo afande ni mrembo hivi. Kumbe zile sare zilikuwa zimepoteza uzuri wake. Nijikuta natabasamu mwenyewe na kujisemea kwa sauti. Vipi Juma, umeshtuka eh? Au ulijua tayari ndo kushakucha? Baada ya Husna kufika kwenye gari langu, aliongea huku akiwa anacheka. Kikweli alikuwa mzuri msikilizaji. Sasa umenitisha bwana, si ungenipigia simu? Mbona nilikupa namba? Sasa namba nilikupa ilikuwa ya nini sasa kama hujaamua kunipigia simu? Ah, achana nayo. Vipi unaelekea wapi sasa hizi? Maana na wasiwasi mno na maisha yako, ndo maana naamua kufuatilia. Kiukweli Afande Husna, mimi kwa saizi sielewi hata naenda wapi. Maana tulifikia kwenye hoteli ya hapo juu, sasa nimegundua ile hoteli ni mali yao na sitaki kurudi tena huko. Nilimwambia kila kitu Husna na sikutaka kuficha kwa sababu kusema kweli sikuwa na sehemu ya kwenda muda ule. Haya bwana, kama vipi twende nyumbani, ila hilo jina la afande uniite nikiwa nje ya sare zangu za kazi, sawa eh? Wewe niite tu Husna inatosha. Basi mwanadada aliongea kwa kutabasamu na mimi sikutaka ile ofa ya kwenda kwake niipoteze, maana ilikuwa ndo fursa kwangu. Baada ya hapo nilipeleka gari langu garage ili likarabatiwe na kuwekwa vizuri, maana vioo vilikuwa vimepasuka pasuka ovyo ovyo tu. Hapo mimi na Husna tulipanda kwenye gari lake na kuelekea kwake. Tukiwa ndani ya gari nilianza kujicheka kimoyomoyo namna nilivyomfukia Husna kwa kuchukua gari langu, maana gari alilokuwa anamiliki yeye lilikuwa gari la kifahari mno. Yaani nilikuwa nimekaa mle ndani nitamani tusifike hata huko tunakwenda. Mimi na Husna tulifika kwake na ulikuwa ni mjengo wa maana kweli kweli. Du, Husna, hapo unaishi mwenyewe tu au? Baada ya kushuka kwenye gari nilimuuliza Husna. Na sio kwamba labda ule mjengo ulinishangaza sana kwa sababu eti mimi mwenyewe nilikuwa nimekulia kwenye mjengo mkubwa zaidi ya ule. Ila nimuuliza Husna vile kutokana na mazingira yalivyokuwa. Tena mazingira yalikuwa yametulia mno. Yaani kulikuwa kupo kimya mpaka sio vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na bwana nimuulize tu. Naishi na dada wa kazi, labda na huyo mlinzi unayemuona hapo getini. Basi Husna alinijibu, na baada ya hapo tuliingia ndani. Na kiukweli siku hiyo tulipiga story nyingi mno na tulichelewa kulala sana. Na nijikuta siku hiyo namsimulia mpaka historia yangu ya mimi na Vivian. Siku nyingine ilifika, Husna aliwahi kwenda kazini, mimi nilibaki tu pale nyumbani ili kuweka kichwa sawa, maana kifo cha Michael kilikuwa kimenichanganya kweli. Shem, vipi unatumia vitafunwa gani? Nikiwa nimetulia, mara alikuja mdada wa kazi wa pale nyumbani na kuniuliza. Hey, shemeji vipi? Kwa nini usiniite tu kaka? Sasa shemeji yako yani kivipi? Nimuulize yule dada kwa utani huku nikiwa nacheka. Kwani wewe na dada mkoje? Maana ndo mara ya kwanza kumuona dada akiwa na mwanaume na nikajua labda tayari ashadondokea kwako. Yule dada aliongea pointi ambazo zinifanya nicheke mno. Basi bwana, mimi nilimwambia kitafuno anachotumia na mambo mengine aliendelea. Mida ya saa 7 Husna alikuwa karudi, na baada ya yeye kurudi tulianza kujadili mipango na mbinu tutakazotumia kupambana na wale watu. Tulipanga plani ambazo tuliamini zitatusaidia. Juma, kwanza leo naomba usiamini sheria, maana kwenye nchi yetu pesa ndo sheria. Kwa hiyo hawa wapuuzi ni kufyeka tu. Habari za kupelekana kwenye sheria ni baadaye mno. Hiyo ni moja ya pointi kutoka kwa Husna ambayo kiukweli niliweka kichwani. Usiku ulifika na nilienda kulala kwenye chumba changu. Usiku kama saa 7 hivi nikiwa nimetulia huku nikiwa na ubembeleza usingizi, nilisikia kuna mtu anagonga mlango. Sikutaka kuuliza uwe ni nani kwa sababu mawazo yangu yote nilijua atakuwa ni Husna, kuna kitu anataka kuniambia. Nilienda kufungua mlango huku nikiwa nimevaa bukta yangu.
Du, baada ya kufungua nijikuta mwili unasisimka kwa kile nilichokiona. Msikilizaji, kumbuka hii ni sehemu ya 9 ya simulizi nzuri kabisa iitwayo My Wife and Poison. Ninayekusimulia si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Basi tuendelee. Bwana alikuwa ni yule dada wa kazi akiwa pale mlangoni na alikuwa akavaa tu kichupi. Hapo nikiwa nimeshikwa na bumbwazi, mara alirukia na kuanza kunipiga mabusu na alikuwa kanibana kweli. Kiukweli nijikuta mimi mwenyewe naingia kwenye mtego wake, maana tayari nilikuwa nishaanza kumuonesha ushirikiano. Ila tukiwa kwenye hali ya kuandaana ili mtanange uanze, nijikuta tu malaika wa Bwana ananishukia na kunikataza. Hapo nilimsukuma yule dada. Dada, naomba utoke, mimi siwezi kufanya uchi unachokitaka. Niliongea huku nikiwa serious. Hata yule dada alishangaa, maana tayari nilikuwa nimeingia kwenye box lake na alikuwa akapata moto. Kaka, mwenzako na hali mbaya. Kama hivyo basi ungekataa tokea mwanzo. Hebu fanya basi hata kidogo tu jamani. Dada wa watu alikuwa tayari ashapata moto, maana tayari maandalizi alikuwa amekamilika na ulikuwa umebaki tu mtanange. Yule dada alinibembeleza huku akiwa ananifuata mwilini na nilimsukumia nje na kufunga mlango. Baada ya kumsukuma nilisikia mtu anahema mlangoni kwa nguvu. Hapo nipata wasiwasi huenda kaumia. Baada ya mimi kumsukuma, nilipofungua mlango ili kumwangalia, nilimuona anakimbia huku akiwa anatoka nje. Hapo nipata wasiwasi, niliamua kumfuata ili nione wapi anaenda. Nijikuta anacheka peke yangu baada ya kumuona yule dada moja kwa moja anaenda kwenye kibanda cha mlinzi. Huyu mlinzi kaokota dodo kwenye mpera. Nilicheka kweli siku hiyo. Baada ya hapo niliingia ndani. Asubuhi kulipokucha kama kawaida, Husna aliwahi kwenda kazini, maana alikuwa anaingia shifti ya saa 1. Siku hiyo yule dada wa kazi alikuwa kanunia mpaka sio vizuri, yani siku hiyo hata mambo ya kifungua kinywa hayakuwepo. Nitoka nje kuota kajua ka asubuhi, nilimwona yule mlinzi muda wote alikuwa anacheka cheka tu. Mchana ilifika, Husna airudi, na siku hiyo ndo tulikuwa tumepanga kuanza mawindo na kutekeleza plani yetu. Kwanza kabisa Husna alipendekeza tuanzie na kumteka mtoto wa Vivian, na kipindi hicho alikuwa anakaribia kutimiza miaka 2. Sasa kimbembe kilikuwa kinakuja namna ya kumteka, maana muda wote alikuwa anashinda ndani tu na ulinzi ulikuwa ni wa kutosha. Husna, mimi nina wazo, maana naona kumteka huyu mtoto itakuwa ngumu. Unaonaje tukaanza kwanza na huyo askari mwenzako? Maana huyo naamini kabisa itakuwa rahisi kwa wewe kumshawishi ili aingie kwenye 18 zetu. Hilo lilikuwa ni wazo ambalo mimi nilitoa, japo Husna alionekana kuwa na mashaka na ile wazo, ila baada ya kumpa mbinu tutakayotumia alikubaliana na mimi. Ilikuwa ni Jumapili na siku hiyo ndo tulipanga tufanye huo utekaji. Na kweli kama tulivyopanga, Husna alimfanikiwa kumdanganya yule afande kwamba kuna sehemu anataka waende wakachunguze, maana anatilia mashaka kwamba kuna biashara za magendo. Na kwa kuwa yule afande alikuwa anapenda vitu kama hivyo, hakusita hata kukubali, kwa sababu kawaida yule afande alikuwa akikamata kitu chochote cha haramu kama kina manufaa alikuwa anakichukua kinakuwa chake. Husna alifanikiwa kuja naye mpaka ile sehemu ambayo tulikuwa tumekubaliana kwamba ndo tutamkamatia. Baada ya hapo, Husna alifanya kama tulivyokubaliana. Alimchoma sindano ya ghafla yule askari mwenzake, na ilikuwa ni sindano ya usingizi na kuondoa nguvu mwilini, yani inakunyong'onyesha kabisa. Baada ya hapo, yule afande alijitahidi kufurukuta, ila ndo hivyo, alikuwa hana huo uwezo tena. Husna alinishtua kwamba niingie kwenye gari tuondoke, na safari ilikuwa ni mpaka nyumbani kwa Husna. Baada ya kufika nyumbani, tulimfunga yule afande kamba za kutosha na kumhifadhi kwenye chumba kimoja. Siku hiyo ilipita. Ilipofika asubuhi tu tuliamkia kwenye kile kichumba, na kweli yule afande alikuwa kazinduka. Na nilikuta ninapandwa na hasira baada ya kukumbuka jinsi jamaa alivyompiga risasi Michael. Kutokana na hasira ile, nijikuta naanza kumpa yule jamaa kichapo cha maana bila hata kuuliza chochote, mpaka Husna mwenyewe alikuwa ananishangaa kama nina roho ya vile. Husna naye hakutaka kuingilia, aliniacha nipunguze kwanza hasira zangu. Nijikuta napiga mpaka mikono yangu ilianza kuuma. Hapo walau hasira zangu zilipungua.
Afande Husna, kwa nini unanifanyia hivi afande? Yule afande aliongea kwa kujitirisha huruma huku akiwa anamwangalia Husna macho yanionee huruma. Afande Mudi, unafikiri dunia ina siri? Au unafikiri labda sijui machafu yako? Sasa nakwambiaje, usipoonesha ushirikiano leo ndio utakuwa mwisho wako, sawa eh? Husna alimjibu yule afande. Ila kwa jinsi Husna alivyokuwa anamwambia yule afande, nilihisi tu Husna hana roho hiyo, maana niliona anaongea huku anamchekea chekea yule afande mwenzake. We boya, tuambie hadi saizi una mpango gani na mzee Tekero pamoja na yule mwanae, na utuambie kabisa wao wana plani gani kwa sasa hivi. Nilimuuliza yule afande nikiwa nimemkazia jicho, ila kwa jinsi nilivyomuona alikuwa yupo tayari kuongea chochote. Maana baada ya kumuuliza alitabasamu na kunipiga jicho la utaona nitakachokufanya siku nikitoka. Sasa hapo niliamua kutumia njia tuliyoitumia kipindi cha nyuma mimi na Michael kumhoji yule bonge. Nilitafuta nyundo kubwa na kumweka yule afande vidole vyake kwenye meza, ila nishangaa niligonga nyundo kama 4 hivi. Yule afande alikuwa haonyeshi dalili za kusema chochote, naonekana alikuwa sugu sana. Juma, hebu nipe nyundo. Husna alinitaka nimpe ile nyundo, ila kwa jinsi nilivyokuwa namuona Husna niliona hawezi fanya lolote na kumfanya yule mtu aongee, maana alionekana ana huruma huruma tu. Brother Mudi, nadhani unajua vizuri sana sana. Naomba unijibu maswali yote ulioulizwa tena kwa ufasaha mkubwa, sawa eh? Husna aliongea huku akiwa na tabasamu. Kwa mapozi yao sasa, huyu naye anafikiri ataambiwa kirahisi hivyo. Baada ya kuona Husna anamuuliza kwa kurembua rembua, niliona huyo hawezi hiyo kazi, bora niachie mimi. Nikiwa najiwazia hivyo, Husna alitoka kwenye kile chumba na baada ya dakika 2 alirudi akiwa na misumari. Hapo ndo niligundua watu wana roho ngumu zaidi ya ugumu wenyewe. Yaani kumbe mtu usimkadirie kwa muonekano aisee. Husna alichokifanya kwa yule afande, nijikuta hata mimi mwili mzima unatetemeka. Kwanza alichukua ule msumari na kuweka kwenye jicho la yule afande. Kwa mawazo yangu nijua labda anatania na kutishia, ila Husna aligonga ule msumari kwenye jicho la yule afande tena kwa nguvu aisee. Alalala, kelele zilizopigwa siku hiyo ninazifananisha na kelele zitakazopigwa siku ya parapanda. Du. Nasema yote Husna, usiniue. Hayo ni maneno yaliyosikika kutoka kwa yule afande. Baada ya hapo alizimia kwa maumivu. Na nilihisi kuna harufu naanza kuisikia mle chumbani. Nilipoangalia vizuri niligundua askari wa watu kajinyea, tena mwarisho kabisa. Nijikuta nacheka kimoyomoyo. Na muda wote Husna yeye kazi yake ilikuwa ni kutabasamu tu. Ila baada ya kumwangalia vizuri Husna niligundua hasira zake yeye zinampelekea kutabasamu na kucheka cheka. Naamini hata nawe msikilizaji, kuna baadhi ya watu ambao ushakutana nao wakikasirika wanatabasamu. Huenda ni wewe mwenyewe ambaye ukikasirika unatabasamu. Niseme tu kwamba nyie huwa ni watu wagumu sana kuwagundua kama mnakasirika ama mnatabasamu. Baada ya kama nusu saa, yule afande alizinduka na alikuwa anatetemeka mno, huku akiwa anaomba asiuawe kwa kuwa ana mtoto mdogo, na alisema yupo tayari kuongea kila kitu. Brother Mudi, usumbufu sometimes sio mzuri. Umeona umepoteza jicho moja kwa ajili ya ukaidi wako, na sasa unaenda kupoteza jicho la pili. Husna aliongea huku akiwa anachukua msumari mwingine na aliweka kwenye jicho jingine kwa ajili ya kupiga. Du, msikilizaji, yule afande alilia vilio vya kila kabila, na kiukweli nijikuta namuonea huruma, ila Husna alionekana amedhamiria kile anachotaka kukifanya, maana alizidi kunyanyua tu nyundo. Sasa Husna akiwa anataka kugonga ule msumari kwenye jicho la pili na nyundo, nilimdaka mkono juu kwa juu kabla hajashusha ile nyundo. Nilimuona yule afande Mudi anatetemeka, ni hatari. Oya bro, ongea kila kitu, la sivyo nitamwacha afanye anachotaka ise. Nilimtishia yule afande. Kutokana na yeye alivyoona userious wa Husna, alianza kutoboa siri zote ambazo wamepanga yeye na akina Mzee Tekero. Yaani aliongea kila kitu na kuna siri zingine zitushtua mno. Miongoni mwa hizo ni kwamba Mzee Tekero alikuwa amepanga kutumia pesa ili aingie kwenye siasa na apate cheo kikubwa zaidi.
Kwa hiyo Husna, tunaanzia wapi sasa? Baada ya afande kueleza kila kitu, mimi na Husna tulitoka kwenye kile chumba na nimuuliza mpango unaofuata baada ya pale. Juma, hapa ndo inabidi tujadiliane maana tushafahamu njama zao zote. Husna naye alikuwa hana wazo la tufanye nini. Katika kufikiria sana, mimi na Husna tulipata njia ya kuitumia na lengo letu ilikuwa ni kuzirudisha mali zetu kabla ya kuwapa adhabu wahusika. Yaani Husna alikuwa anataka hoteli yake na mimi nilikuwa nataka mali zangu zote. Kitu cha kwanza tulichokifanya, tulichukua yale maelezo yote ambayo Afande Mudi alikuwa anatusimulia na anatoboa siri zote kwa kuwa tulikuwa tumerekodi kila kitu. Tuliamua kwanza kuwatumia ile sauti ya Mudi akiwa anatoboa siri zao, na tulifanya hivyo kwa ajili ya kuwatishia kwanza, na tuliwatumia wote kwenye ile kundi lao, kuanzia Mzee Tekero, Vivian mwenyewe na Karim pamoja na wazazi wake. Baada ya kuwatumia zile sauti tulikaa kama dakika 10 hivi, mara simu iliita. Na kwa muda huo tulikuwa tumenunua simu maalum kwa ajili ya matukio tu. Baada ya ile simu kupokelewa, mpigaji alikuwa Mzee Tekero na alionekana ni mtu mwenye wasiwasi mno, maana siri zake nyingi zilikuwa zimetolewa na Afande Mudi. Hadi ile siri ya yeye kutaka kuingia kwenye siasa na kupata uongozi kwa njia za panya ilikuwa imetobolewa na Afande Mudi. Nini mnachotaka haswa? Sauti ya Mzee Tekero ilisikika ikiuliza hivyo. Sasa mzee, sikiliza. Afande Mudi yupo tayari kwenda kujisalimisha na kutoa ushahidi wote wa mabaya yenu na kuweka hadharani. Kwa hiyo kitu cha kufanya, tunataka wewe na wenzako tukutane tufanye makubaliano. Na Afande Mudi tutakuwa naye eneo la tukio ili awathibitishie kwamba yupo tayari kutoa siri zenu. Hayo ni maelezo ambayo Husna alimpa Mzee Tekero. Na hiyo ni plani ambayo sisi tulikuwa tumeipanga. Tulikubaliana na Mzee Tekero sehemu ya kukutana na siku ya kukutana, na walitusisitizia mno tuende na Afande Mudi, na sisi tuliwasisitizia waje wao kama wao na wasitume watu wao. Juma, hawa wapuzi wanakaribia kuingia kwenye 18 zetu. Yaani naona mawazo yako hayakuwa mbali. Naona ni kweli wana mpango wa kumuua Afande Mudi, maana wanasisitiza mno sisi kwenda naye. Husna, usijali, lazima wasome namba awamu hii. Kitu cha msingi, andaa kamera zenye uwezo mkubwa. Mimi na Husna tulizidi kupanga mipango namna kukabiliana nao, na tulikuwa tumejiandaa kwa kila mbinu. Siku ya tukio ilifika, mimi na Husna pamoja na Afande Mudi tulikuwa tupo kwenye gari tunaelekea kule tulikokubaliana. Muda huo Mudi alikuwa hajui kinachoendelea, na siku hiyo tuliwahi kwenda eneo la tukio tofauti na muda ambao tulikuwa tumekubaliana nao. Yaani tulikubaliana tukutane saa 10 jioni, ila saa 8 tulikuwa tupo eneo la tukio na tulikuwa na sababu zetu za kufanya vile. Sehemu ambayo tulikuwa tumepanga kukutana ni kwenye majumba ambayo yalikuwa hajakamilika ujenzi na palikuwa hapakaliwi na watu. Kutokana na tulikuwa tunajua hawa watu watakuja kishari zaidi, gari ambayo tulikuja nalo, kuna kijana tuliongea naye alikuja kulichukua ile gari na tulimwambia atuletee pikipiki na kuificha sehemu. Tulikaa kwenye majumba mpaka muda ambao tulikubaliana. Ni kweli mida ya saa 10 tulisikia mingurumo ya gari kwa mbali na kuja eneo lile. Nilipochungulia kwa mbali niliona gari kama mbili zinakuja. Hapo nilijua ni zaidi ya watu watano wanakuja na wamekuja kwa shari. Tulichokifanya, tulimwacha pale Afande Mudi na kumpa maelekezo. Ndugu yangu, hii ndio pona yako, sawa eh? Watu wako wanakuja hapa na kuna kitu tumekubaliana nao. Wakija we waambie watusubiri, tunakuja. Na ukitaka kufa kimbia hili eneo. Hayo ni maelezo ambayo tulimpa Afande Mudi, na baada ya hapo tulimfungua kamba na kumwacha huru, halafu sisi tuliondoka kwenye majumba yale. Husna, una uhakika zile kamera ulitega vizuri mle ndani? Baada ya kuondoka pale, kabla hata tujafika mbali, nilimuuliza Husna, maana kwenye lile eneo lote ambalo tulipanga kutana tulikuwa tumetegesha kamera na zile kamera tulikuwa tumeunganisha na simu. Kwa hiyo matukio yote yanayofanyika pale tulikuwa tunayaona kupitia simu, na hicho kitu tulikifanya kwa siri. Kwa hiyo hata Afande Mudi alikuwa hajui kile kinachoendelea. Mimi na Husna tulienda mpaka kwenye ile pikipiki, tulipanda na kupotea maeneo yale, na tulipita njia za vichochoroni ili tusionekane.
Baada ya kutembea kama dakika 5, tulisimama sehemu na kutoa simu. Hapo tulifungua na kuanza kuangalia ile sehemu ambayo tulimwacha Afande Mudi. Ni kweli Afande Mudi alikuwa yupo eneo lile na alikuwa anachungulia chungulia nje. Juma, hawa watu watakuwa wameshtukia nini? Mbona muda wote huwa hawajaingia ndani? Husna aliuliza kwa wasiwasi, kwa sababu wale watu tunavyoondoka pale tayari walikuwa washafika eneo la tukio, ila ndani walikuwa hawajaingia. Husna, we subiri, wewe unafikiri wao hawatuhofii? Ni lazima wawe makini. Tena lazima wanakuwa makini kuchunguza kabla ya kuingia mle ndani. Nilimtuliza Husna ili aondoe wasiwasi, maana ule mpango mimi ndio niliupanga, kwa hiyo sikutaka mpango wangu utiliwe mashaka. Tukiwa bado tunaendelea kujadiliana, tuliona vijana wao na akina Tekero wanaingia pale ndani tulipomwacha Afande Mudi, na walikuwa makini kweli kweli. Baada ya kumwona Mudi yupo peke yake pale ndani, tulimwona mmoja alitoka nje. Baada ya hapo aliingia Karim na mzee Tekero. Bahati mbaya Vivian hakuwepo. Kama tulivyotarajia, mzee Tekero na kundi lake walianza kumpa kichapo Afande Mudi kwa kuwasaliti. Na bahati mbaya kwa Mudi, sisi tulikuwa tumewadanganya akina mzee Tekero kwamba Mudi anaenda kujisalimisha na kuongea ukweli. Kwa hiyo wao baada ya kufika pale na kumkuta Mudi, walikuwa hawataki maelezo, maana tayari kuna sauti walikuwa washaipata ya Mudi akiwa anatoboa siri zao. Kwa hiyo hawakuwa tayari kwa lolote lile atakaloweza kuongea Mudi. Walimpa Mudi kichapo cha maana na walitusubiri kama nusu saa bila kutuona. Simu ilipigwa ila tuliwachunia na tulikuwa na maana yetu. Baada ya hapo, walichokifanya mzee Tekero kwa mkono wake alimtwanga Afande Mudi risasi ya kichwa, na baada ya hilo tukio waliondoka. Duh, Juma, we noma. Yaani imeenda kama tulivyopanga. Ulijuaje kama wale wapuzi watamuua? Husna alifurahi sana kwa mpango wetu kwenda sawa, maana tayari tulikuwa tumepata ushahidi wa mzee Tekero akiwa anafanya mauaji tena kwa askari. Baada ya hapo tulipanda pikipiki na kurudi nyumbani. Siku hiyo tulikuwa na furaha mno na tulipongezana kwa kazi tulifanya. Muda wa kulala ulifika, ila siku hiyo Husna nilimuona yupo tofauti mno. Yaani alionekana kuna kitu anataka kuniambia, ila alikuwa anashindwa namna kuniambia. Mimi sikuzingatia sana. Muda wa kulala ulifika, mimi nilienda kulala chumbani kwangu. Ila mida ya saa 5 usiku nikiwa na chati na mke wangu Dativa, mara nilisikia mlango unagongwa. Ah, huyu mpuzi kaanza tena eh. Nijisemea kwa sauti na kusonya kwa sababu nilijua atakuwa ni ule mdada wa kazi. Niliamua kuuliza kwamba we nani? Baada ya kuuliza nisikia sauti ya Husna ikijitambulisha kwamba ni yeye. Nilienda kufungua mlango ili nione shida ni nini. Baada ya kufungua mlango, du, aise msikilizaji, mtoto alikuwa akavaa tu kanga yake pale mlangoni na alikuwa akaganda kama kamwagiwa maji. Baada ya mimi kufungua mlango, nilimwona Husna anaanza kutetemeka huku akiwa anaangalia chini kwa aibu. Husna, vipi? Nini shida? Nilimuuliza, ila Husna baada ya kuulizwa vile alianza kuondoka kwa aibu huku akiwa anakimbia. Hapo niligundua nini mtoto wa kike anataka, na niligundua haya mambo kwake ni mageni, ndio maana anakuwa vile. Maana angekuwa mzoefu angesharukia mwilini kama alivyofanya dada wa kazi siku ile. Akiwa anakimbia nilimkimbilia na kwenda kumdaka, alafu nikamkumbatia kwa nyuma huku nikiwa sielewi kwa nini nimefanya hivyo. Sehemu ya 9 msikilizaji, tuishi hapa eh. Sasa mimi nitabaki tuulizana, vipi mipango ya Husna na Juma itaenda sawa katika kuhakikisha kwamba wanarudisha mali za kwao walizodhulumiwa, na vipi Juma atamsaliti mke wake Dativa kwa kutembea na Afande Husna, au aliweza kishawishi hicho kama alivyoweza kwa dada wa kazi? Tutafahamu katika sehemu ya 10. Sehemu ya 9 naishia hapa. Nilikusimulia si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.